Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee kwa sasa hivi ni stori ambayo inamhusu mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya, Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz au Mama Nasibu Abdul. Vile vile tutakusogezea kidogo kwa mbali kuhusiana na connection ambayo ipo ambayo imefanywa na Uncle Shamte. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea na kimetustua sana, tukaona why tusimsogezee mwana Together naye akapata kuelewa kwamba ni nini ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu siku za nyuma Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya interview kule nchini kwao Kenya, na kwenye ile interview alizungumza kwamba Diamond pamoja na yeye, yani ndo kile kipindi ambapo ametoa ngoma yake ya Sawa, kwamba Diamond pamoja na yeye design kama kwa sasa hivi hakuna tena mawasiliano kama yale ambayo yalikuwepo before kipindi wameachana, kwa sababu waliachana, hasira za kila mmoja zikawa zimeshuka chini, unaona, wakaanza kuwasiliana. So baada ya kuwasiliana pale, wakaenda Tanasha Donna Oketch akaja kutoa ngoma yake ya Sawa na akawa amemtumia Diamond clip ya video ya Sawa, clip ya video ya Karantini na vile vile ilikuwepo video ya Mbosso. Unaona, lakini Diamond zile zote akaziignore, yeye akachukua video ya kwake tu ya Karantini. So kuanzia pale Tanasha Donna Oketch kwenye ile interview anasema kwamba haiwezekani mimi mzazi mwenzangu nimtumie video clip alafu aiache aidampo alafu achukue video yake tu. Unaona, ni kitu ambacho sikupendezeshwa nacho kwa sababu Diamond anaponisapoti mimi anamsapoti mtoto wake, kwa sababu mimi niko na mtoto wake, mimi nakaa na mtoto wake, namlea mtoto wake, kwa hiyo kila kitu namhudumia mtoto. So anaponisapoti manake chochote kitu ambacho kitapatikana kwenye ile video kitasaidia na familia yake pia, kwa sababu mtoto wake ni familia yake. Unaona? Sasa akasema kwamba kuanzia pale sasa mawasiliano alikuwa hayapo yale makubwa kivile, unaona, yakapungua kwa sababu Tanasha si unajua tena ni short temper. Kwa hiyo kitu kidogo tu anaweza akakasirika. Alafu si tu Tanasha bali mwanamke yoyote yule ukimfanyia vitu ambavyo akaonekana hajavipenda, waga wanawake ni wepesi sana kukasirika, tunaita wana mioyo za kuku. Ukistua tu kidogo pap imeshakimbia. Kwa hiyo ndo wako hivyo. Sasa kikubwa ambacho leo kimeweza kutokea na kimetushangaza, tunafahamu sasa kuanzia pale mawasiliano yalikuwa yapo, na tuliona hata siku ya wakina baba duniani Tanasha Donna Oketch hakutaka kujihusisha kabisa na kumsupport au kumposti Diamond Platnumz kwamba sijui nini heri ya kina baba duniani, hakufanya hicho kitu kabisa, na watu wengi walizungumza, lakini sisi tukawaletea tukawaambia kwamba sasa hivi bwana hakuna mawasiliano makubwa yaliyopo kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, ndio maana hakuna tena hayo mambo ya kupostiana na nini na vitu kama vile. Kikubwa ambacho leo pia kimeweza kutokea ni kwamba Mama Dangote amepata clip ya video na hii video inamuonesha Nasibu Abdul, no, Nasibu Junior yule mtoto wa Tanasha Donna Oketch akitembea. Unaona, tunafahamu kwamba yule mtoto ameondoka hapa nchini Tanzania, alikuwa hajaanza kutembea. Unaona, lakini ya alikuwa mdogo sana, lakini siku za hivi karibuni Tanasha Donna Oketch ameposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inaonyesha yule mtoto anatembea.
Kabisa, alikuwa bado mdogo
Unaona, so watu wengi wakaanza mtoto bwana kaanza kutembea, mtoto kaanza kutembea, mtoto kakua, unajua zile. So Mama Dangote baada ya kupata ile clip, watu wengi sasa wanajiuliza ina maana kwamba kwa sasa hivi ndo kwamba Mama Dangote pamoja na Tanasha wanawasiliana kiasi hicho au inakuwa vipi? Kwa sababu ni kitu ambacho of course kimewashangaza watu wengi sana kwamba Mama Dangote ana ile clip kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameiposti leo, akaandika kwamba kweli leo nimeonyeshwa surprise na bwana Nasibu Tomkaka. Akasikia leo mke wake anazaliwa, yeye anatembea, yeye katembea kweli. Bwana Nasibu ananipenda, anataka aje afurahi na mimi mkewe. Unaona? So anasema kwamba hii nadhani si leo sasa, ilikuwa ni jana.
Ilikuwa ni jana, jana.
Ya, ilikuwa ni jana, lakini ameposti night sana. Unaona?
Ilikuwa ni usiku.
Ameposti usiku, ndio maana ikasema ni leo kwa sababu usiku kuanzia saa 6 manake hapo tunasema hiyo tayari imeshakuwa siku nyingine.
Siku imeshabadilika.
Unaona?
Ya, mi pia unajua nimeanza kuwaza kwa sababu hizi picha hizo hizi video ambazo katumiwa mtoto. Kwanza Tanasha hajaposti, halafu hakuna sehemu yote ambazo zimepostiwa hata mashabiki wa Tanasha hakuna. Sasa naanza kujiuliza kwa maana yake kuna mawasiliano ambayo yanaendelea kati ya Hizi familia mbili hizi.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa sababu hizi video hizi zikatumiwa Mama Dangote kwamba ise leo ni siku yako ya kuzaliwa, huenda alitakiwa siku ya kuzaliwa, alafu kwa amemtumia hizi video kwamba na mjukuu wenu kashatembea sasa hivi amekuwa.
Maana hapa tunaona kabisa anasema kwamba kweli leo nimeonyeshwa surprise na bwana Nasibu Tomkaka. Kasikia leo mke wake anazaliwa, yeye anaanza kutembea. Kweli bwana Nasibu ananipenda sana, anataka aje afurahi na mimi.
Yeah, ni hatari sasa. Kiukweli hapo ndio ujue kwamba kuna kitu cha chini chini kinachoendelea. Sisi tunaweza kuwa tunaongea hivi, kumbe kuna vitu vinavyoendelea kwa Diamond, labda yanaendelea, ambao sio hawataki waonyeshane mtandaoni.
kuna mawasiliano ya chini chini Kweli.
Ya, ila ni vizuri kwa sababu huyu ni mzazi mwenzao, ni mzazi mwenzake, na huyu hapa ni mtoto wa kwao, lazima wewe wanajua kinachoendelea.
Sasa sema labda kitu ambacho mimi nimekuja kugundua ni kwamba huenda huyu Tanasha kwenye labda anawasiliana pia anawasiliana sana na Uncle Shamte.
Kwa hiyo inawezekana Uncle Shamte ndo
inawezekana Uncle Shamte ndo katumiwa hii video. Alafu yeye Uncle Shamte akampa nani? Akampa Mama Dangote, kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi yani baada ya Tanasha Donna Oketch kuondoka, aliwablock ile familia yote. Aliwablock Mama Dangote, Diamond mwenyewe na familia kina Mbosso kina nani, watu walipigwa block, unaona? Lakini mtu mmoja tu ambaye alibakizwa ambaye ni Uncle Shamte. Na Uncle Shamte tunaona pia hata Tanasha Donna Oketch akiposti chochote, Uncle Shamte lazima aende aka comment pale, na ndio maana hata jana ameweza kumtakia maisha marefu mwanadada Tanasha Donna Oketch, unaona kwenye ukurasa wake official wa Instagram. Kwa hiyo mtu pekee ambaye kabakia kwenye ile familia ya Diamond ambaye anawasiliana na Tanasha si mwingine bali ni Uncle Shamte peke yake.
Kwa hiyo inawezekana labda kwa block labda Instagram wapi, lakini akawa bado wana namba ya WhatsApp, wanakuwa wanachat, wanaongea. Kwa sababu hizi zinatuma kwa WhatsApp. Maana kaza kwa hata Mama Dangote sasa alimblock kule mtandaoni asimuone, lakini kwenye mawasiliano ya WhatsApp nini wanakuwa wanawasiliana. Anaamua kumtumia. Sisi hatujui kiukweli. Unaweza kusema bana ni Uncle Shamte ambaye amehusika kwa nafasi kubwa sana kumrudisha mwanamke.
Unajua hata kule kwenye comment ambapo ukipita sasa hivi, yani kwenye comment yoyote ile ambayo Uncle Shamte ka comment kwa Tanasha, unakuta pale watu wengi wanasema kwamba bwana mrudishe Tanasha, bwana mrudishe Tanasha, fanya mpango Tanasha arudi, bado tunampenda, bado tunapenda kuona wako pamoja na nini, unajua zile.
Kabisa.
So ni kitu fulani hivi ambacho watu wengi wanatamani kwamba Uncle Shamte aweze kufanya kitu. Na inawezekana kweli Uncle Shamte akawa na mawasiliano na Tanasha kwa sababu yeye hana makuu na mtu. Inavyoonekana ni kwamba yeye anawasiliana na Tanasha, Zari, Hamisa, yani wote ambao walikuwa ni wanafamilia, walikuwa ni maex wa Diamond Platnumz au walikuwa ni wapenzi wa Diamond Platnumz.
Ila inafikia tu hatua nitakuwa kubaliane kwamba sasa tukiendelea nimchukie. Unajua Tanasha bana anaweza kaonekana ni mwanamke fulani ambaye ni mdogo kiumri lakini ana akili za kikubwa. Anaweza kama amefikiria kwamba sasa niendelee kuwachukia afu na mtoto wao. Umeona? Basi acha tu ipite hii na mimi na maisha yangu, wana mtoto wao, wakimhitaji mtoto wao wanakuja wanaweza kumchukua au wanaweza tukaongea nao akaongea mtoto wao hata akikua. Ndio maana akatumia huu ustaarabu hadi akatumia picha hizi video, hajaziposti Tanasha, hajaposti sehemu yoyote ila akatumiwa. Sio kama labda akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram Tanasha kwenda labda aende Mama Dangote akazichukua afu aposti, hapana. Hizi katumiwa kabisa kama mnavyoonaga zile za kina Tiffah au kina nani, kwa katumiwa sema
wanapokuwa wanaposti wenyewe tu kwamba zile hazijapostiwa sehemu yoyote, maana yake ni kwamba wanakuwa wametumiwa moja kwa moja.
Sasa unajua nilimwona Tanasha yupo alikuwa ni Mombasa, alafu mtoto wake kama vile alikuwa amemwacha nyumbani. Alikuwa nyumbani, si ni mtu wa kazi, alionyesha kama vile anaongea video call na huyo mtoto.
na bibi si unajua
Sasa sijui yule ndo aliyemtumia, si ni Tanasha mwenyewe, hatujui yani kiukweli kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho hatukijui. Yule aliyeachiwa mtoto nyumbani ndo akatuma video au
kwamba waliwasiliana chap kwamba hebu rekodi hapo chap, alafu
kwa sababu Tanasha ulimuona sasa yupo alikuwa anaongea video call na mtoto, yani wanaongea walikuwa mbali.
maana walikuwa mbali,
Mtoto alikuwa sio kwamba alikuwa anaongea tu, alikuwa anamuona tu mama yake, unajua hata hajui kuongea mtoto bado. Kwa hiyo walikuwa Mombasa. Huyo alikuwa amebakia nyumbani, huenda ndo amechukua video akamtumia, au Tanasha amemwambia chukua video umtumie, au ni Tanasha amshauri nyumbani amechukua video akamtumia.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana. Kifupi hatujui sisi kinachoendelea ni nini.
Ya, bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.